Hujambo ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Youth Eye Media. Karibu katika uwanja wa kimataifa na ninayekuletea habari hizi ni mimi Nurdin Maftani. Rais wa Peru anguliwa na bunge lake na mkuu wa bunge hilo kuchukua nafasi yake. Tupate undani wa taarifa hizi tukiungana na mwenzetu Bahati William. Karibu.
Y lo digo porque ya siendo Wabunge wa Peru wamemwapisha mkuu wa bunge Jose Jeri kuwa rais mpya wa nchi hiyo chini ya saa moja baada ya kupiga kura kwa kauli moja kumwondoa Rais Dina Boluarte, mmoja wa viongozi wasiojulikana sana duniani.
I say.
Sherehe ya kupiga kura na kuapisha ilifanyika muda mfupi baada ya saa 6 usiku siku ya Ijumaa, saa chache tu baada ya kambi za kisiasa kutoka katika wigo wa kwanza kuwasilisha hoja ya kuondolewa kwa Boluarte kwa misingi ya kuwa hana maadili ya uongozi.
Kwingineko, vituo kadhaa vya umeme huko Ukraine vimekumbwa na adha ya mashambulizi kutoka kwa Urusi na kuitumbukiza Kyiv gizani. Ongezeko la vita kati ya Ukraine na Urusi katika mji wa Kyiv umekuwa ni mara kwa mara na kupelekea hali ya Kyiv kukosa umeme na kutumbukia katika anga la giza. Tupate undani wa taarifa hii.
Russia has launched another large-scale missile.
Mashambulizi makubwa ya Urusi katika eneo la kati la Kyiv yamesababisha moto katika jengo la ghorofa ya juu na kulenga maeneo ya nishati mapema ya leo Ijumaa na kukata nguvu ya umeme katika sehemu za mji mkuu, maafisa wamesema. Katika mji wa kusini mashariki, ndege zisizokuwa na rubani na makombora ziliharibu majengo 12 ya magorofa na kumua mtoto wa miaka 7 na kujeruhi watu 4, na gavana wa eneo hilo amelithibitisha.
Hundreds of thousands were temporarily left without
Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un asherekea heshima kwa nchi yake kutoka Umoja wa Mataifa. Anasema anasherekea sherehe hizo kama moja ya heshima aliyopewa kutoka kwa nchi jirani kwa kutambua umuhimu wa jeshi lake la kisoshalisti. Tupate undani wa taarifa hizi.
Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesifu hadhi ya kimataifa ya nchi yake kama mshiriki mwaminifu wa majeshi ya kisoshalisti katika kile alichokiita kipindi cha ongezeko la heshima ya taifa lake mbele ya jumuiya ya kimataifa. Kauli hiyo ameitoa wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 80 tangu kuanzisha kwa chama cha wafanyakazi wa Korea, chama tawala taifa hilo. Sherehe hizo zimefanyika kwa mbwembwe kubwa zikiambatana na makaribisho ya wageni rasmi na wa ngazi ya juu kutoka mataifa rafiki. Miongoni mwao waliohudhuria ni Waziri Mkuu wa China Li Qiang na Rais wa zamani wa Urusi Dmitry.
Though it's hard to imagine how much more power you can.
Ufilipino na Indonesia watoa tahadhari juu ya uwepo wa tsunami. Wawataka wakazi wa pembezoni mwa bahari kuchukua tahadhari kubwa, kwani kutokana na tetemeko lililoikumba Indonesia, wanaseismografia wasema tetemeko kubwa lenye uzito wa 7.4, hivyo huenda likapelekea tsunami. Wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari. Tupate undani wa taarifa hizi.
Shirika la seismolojia la Ufilipino limeonya kuwa linatarajia mawimbi ya tsunami hatari kwa maisha baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutokea karibu na pwani ya Mindanao kusini mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa onyo hilo, mawimbi ya tsunami yanaweza kufikia hadi mita 3 sawa na futi 10 juu ya kiwango cha kawaida cha bahari katika maeneo ya Filipino. Nchini Indonesia yanaweza kufikia hadi mita 1. Rais wa Filipino Ferdinand Marcos ametoa wito wa kuhamishwa kwa wakazi katika baadhi ya mikoa ya pwani ili kuepusha madhara ya mawimbi hayo.
Tukirudi bara la Afrika, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amtaka Paul Kagame kuwaondoa waasi wa M23 huko mashariki mwa Kongo. Tupate undani wa taarifa hii.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia wa Kongo Felix Tshisekedi amemtaka mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kuamuru waasi wa M23 kuondoka mara moja mashariki mwa Kongo. Tshisekedi amesema hayo katika mkutano wa Global Gateway uliofanyika jijini Brussels. Kauli yake inakuja wakati kumekuwa na ongezeko la mvutano kati ya nchi hizo jirani na kuzua hofu mpya kuhusu mustakabali wa usalama katika eneo hilo la maziwa makuu. Tshisekedi aliwaambia wajumbe wa mkutano huo kuwa amani ya kweli haiwezi kupatikana bila kumaliza kabisa uingiliaji wa mataifa nje Na kutishiwa kwa mashambulizi ya mipakani.
My hand and ask that we stop. Let's stop this escalation.
Et demander à